Wakati nchi inaadhimisha siku ya kitaifa ya afya ya hedhi, naibu mkurugenzi katika Baraza la Taifa la Maendeleo ya Idadi ya Watu Michael Oburu akizungumza leo hii amelalamikia kupuuzwa kwa masuala ya afya ya uzazi kama ukimwi na afya ya wanawake wajawazito na serikali za kaunti ambazo zinaipa kipaumbele maendeleo ya miundombinu badala ya sera za idadi ya watu. Oburu amesema kwamba NCPD imefaulu kutekeleza sera za idadi ya watu kiwango cha asilimia 70 na inaendelea kufanya elimu kwa umma kitaifa kutangaza maendeleo ya idadi ya watu.
Implementation has been a problem in that the officials at the county level, they are implementing the activities in terms of infrastructure, buildings like CDF, the buildings and the roads, and not actually developing mechanisms on how to implement activities related to human beings. So what we are urging as an agency and advising the government is that we allocate the funds locally to cater for activities that we are doing locally, so that we don't 100% depend on the international foreign aid.